Neno la Mungu linasema kuinuliwa. Tumpigie Yesu makofi. Mungu anapotaka kukuinua alafu hutaki kumtukuza kwa makofi, anakushangaa. Yawezekana anakuangalia. Kuna watu saizi wamelala mahospitalini, kuna watu saizi wako maweni wamevunjwa miguu, kuna watu saa hizi hawatikisiki, ila wewe leo Mungu anataka kukuinua. Nasema mpigie Yesu makofi hata usimame. Hebu mpigie Yesu makofi wakati anaenda kutuinua, wakati anaenda kuinua ndoa yako, wakati anaenda kukupa mume mwema, wakati anaenda kukupa utajiri, wakati anaenda kukupa masomo. Unajua pale kanisani Jumapili tulikuwa na somo fulani, nikawaambia watu kwamba hizi changamoto za maisha huwa zinahamahama. Leo utasikia mtumishi fulani kaenda hospitali kapasuliwa, yawezekana kesho ni zamu yako. Kesho ikawa zamu ya kwangu, kesho kutwa ikawa zamu ya mtu mwingine. Sasa leo tunapokuwa tunakaa hapo, tunapotaja jina la Yesu, tunaposema tumpigie Yesu makofi, mchungaji ameniambia kwamba kuna gesti, kuna watu wametuzunguka hapa, ni lazima wasikie kwamba tunamtumikia nani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima leo waseme kwamba ndani ya hilo kanisa kuna nini. Ni lazima wajiulize kwamba kulikoni, mbona tujazoea hii hali. Ila ninakukumbusha kwamba neno la Mungu linasema kuinuliwa. Kwa hiyo wanaoandika waandike kuinuliwa. Sasa tunaposema kuinuliwa maana yake ni nini? Mtu aliyeinuliwa anakuwa katika hali gani? Maana ya kuinuliwa ni kumtoa mtu katika hali ya chini na kumweka katika nafasi ya juu ya heshima, ya mamlaka, ya baraka, ya ushindi au mafanikio. Kuinuliwa ni kumtoa mtu katika hali ya chini. Yawezekana uchumi wako uko chini, yawezekana katika habari za Mungu uko chini, yawezekana katika uimbaji uko chini, yawezekana leo tunavyoongea hujui kesho utakula nini, yawezekana tunavyoongea hujui kesho kwenye mtendo na kujibu nini. Sasa tunaposema kuinuliwa ni kwamba Mungu sasa anakutoa katika ile hali ambayo yawezekana unakaribia kukata tamaa, anakupandisha. Aidha yawezekana akakupa heshima. Kuna watu tayari heshima, unakuwa binti uko nyumbani una miaka 35 unaulizwa, wewe mbona huolewi? Kila siku unatembea tembea, unamtembelea mamdogo, mjomba, shangazi, unageuka unarudi, tayari ushapoteza heshima. Kesho kesho kutwa tunaongea, unasikia binti fulani kapata mume. Kuinuliwa, kupewa heshima. Tunapoongelea baraka tunamaanisha nini? Yawezekana unatafuta mtoto kwa muda mrefu, Mungu kakupa mtoto. Tunapoongelea ushindi tunamaanisha nini? Yawezekana una vita ya kiroho ya kimwili, Mungu kakupigania. Yawezekana una kesi huko mahakamani, hujui utaishindaje, huna hela ya kumpa wakili, Mungu akupigania. Kwa tunaposema kuinuliwa maana yake ni kumtoa mtu katika hali ya chini na kumpandisha. Kumpandisha wapi? Sio kumpandisha tu, kumpandisha juu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana halisi ya kuinuliwa. Kwa hiyo ukiona umepiga hatua katika maisha yako, ukiona umepiga hatua katika maisha yako, ukiona umepiga hatua ambayo hukuitegemea katika maisha yako, kumbuka mtumishi wa Mungu tarehe fulani mwezi fulani alihubiri juu ya kuinuliwa, na wala si kwa nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Kuna watu wanaona wameinuliwa, alikuwa hana ajira akapata ajira, anadhani ni kwa nguvu yake. No. Katika hiyo ajira aliyoipata kuna watu maelfu wameikosa. Kuna mtu kapata mume anadhani yeye ni mzuri sana. No, kuna watu wazuri zaidi yako. Wewe umeinuliwa. Kwa sababu kuna watu inawezekana na kuzidi umri, wameshaenda kwa waganga, kwa wachungaji wa kila namna, wameshauziwa vijiko vya mchanga, ila hawajapata nafasi. Kwa tunaposema kuinuliwa, inatakiwa uelewe nini maana kuinuliwa. Leo yawezekana una watoto watatu, hujui kama Mungu kakuinua, ila kuna mtu ana zaidi ya miaka 20 kwa kwenye ndoa hana mtoto. Ni maana halisi ya kuinuliwa. Hivyo kila mtu hupenda kuinuliwa. Kila mtu hupenda kuinuliwa, kuheshimiwa na kufanikiwa. Hata hivyo katika Biblia tunaona kwamba kuinuliwa kunatoka kwa Mungu. Kuinuliwa kunatoka kwa nani? Kwa Mungu. Tumpigie Yesu makofi. Usije ukaenda kwa waganga unatafuta kuinuliwa, dada yangu. Usije ukaenda kwa watu mbalimbali wakakupa dawa na hilizi kwamba wewe ukitaka kuinuliwa katika uchumi wako tumia hichi. Hapana. Ninakwambia leo kwamba Ikitokea umeinuliwa kwa hizo njia, utainuliwa kwa muda, baadaye utarudi chini. Utainuliwa kwa muda, baadaye utarudi chini. Tunapoongelea kuinuliwa, yawezekana watu hawanielewi. Yawezekana unasikia misiba kwenye familia zingine huko. Yawezekana unasikia familia zingine mama fulani binti zake wote wamepata mimba, wewe watoto wako wanapeta tu. Yawezekana hunielewi nini maana ya kuinuliwa. Yawezekana unaamka asubuhi, unalala, unaamka, unaenda shamba, unarudi, mambo yako yanaenda vizuri. Yawezekana nikikwambia nini maana kuinuliwa usinielewe kwa sababu hajawahi kukukuta. Ila Biblia inasema kwamba ukitaka kuinuliwa, ujue kuinuliwa kunatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mwanadamu anaweza kujitahidi, lakini ni Mungu ndiye anayefungua milango ya mafanikio na heshima. Mungu siku akitaka kufungua milango ya mafanikio na heshima, ninakwambia hata waje waganga kiasi gani hawakuwezi. Hata waje walozi kiasi gani hawakuwezi, kwa sababu Mungu kaenda kufungua milango ya heshima na mafanikio. Neno la Mungu linasema kuinuliwa. Tumpigie Yesu makofi. Tunaposema kuinuliwa, yawezekana mtu haelewi. Tunaposema kuinuliwa, tunamaanisha kuinuliwa katika huduma ya Mungu, tunamaanisha katika uimbaji, tunamaanisha katika maisha, tunamaanisha katika utajiri, tunamaanisha katika heshima, tunamaanisha katika elimu. Kuna waliopita pita shule tutaelewana hapa. Mmemaliza darasa la 7, mnamuona mtoto fulani ni mjinga, mnamuona kabisa ni mjinga, ila matokeo yanapotoka mnasikia bana yule fulani ambaye tulikuwa tumemkatia tamaa tayari kaenda sekondari. Unaweza ukawa unafanya biashara, unaweza ukawa unafanya uimbaji. Leo kina Boni Mwaitege wametoka huku makanisani. Leo kuna kwaya kubwa zinasikika, wakisema kuna mkutano fulani, kuna kwaya fulani, wewe mwenyewe unasimamisha masikio unaenda, wale wameinuliwa. Kwa hata wewe leo kwaya yako hii usidharau, ila Mungu atakapopanga kwamba hii kwaya nataka niinue, isiwe ya Ujiji tu au isiwe ya Kigoma tu, iwe ya Afrika nzima au dunia, inawezekana. Mpigie Yesu makofi. Ni pale ambapo Mungu atakapokuwa ameamua kwamba ninataka sasa hii kwaya niende nikainue. Ila katika kuinuliwa kuna vigezo. Katika kuinuliwa kuna nini? Kuna vigezo. Waswahili wanasema vigezo na masharti kufanyeje? Kuzingatiwa. Usizani ni rahisi kuinuliwa tu kama leo unavyoamua kwamba naomba niende kanisani, naomba nikafue, naomba nikafanye nini. Hapana. Kuinuliwa kuna masharti ya vigezo. Na ndivyo ambavyo tunaenda kuviona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mwenye kuinua. Naomba mwenye Biblia anisomee Zaburi 75 mstari wa 6. Mungu ndiye mwenye kuinua. Yawezekana mtu akawa anasema huyu mtumishi anaongea maneno yake ya kutoka mdomoni. Yawezekana huyu mtumishi amekaa chini ya mwembe akafikiria. Nataka leo nikufundishe juu habari ya kuinuliwa. Zaburi 75 mstari wa 6 mpaka wa 7. Naomba usome mstari wa 6 mpaka wa 7.
Zaburi 75 mstari wa 6 anasema, maana siko mashariki wala magharibi, siko mashariki wala magharibi, wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye, humthiri huyu na kumuinua huyu.
Ndio. Maana ndio wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndio. Mungu ndiye ahukumue na ndiyo anayeamua, anahukumu kwamba leo Jeni nataka awe juu, kesho nataka Daudi awe chini, kesho kutwa nataka kanisa fulani liwe juu, kesho kutwa nataka mwinjilisti fulani akiimba watu wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndiye mwenye kuinua na ndiye mwenye kushusha. Mungu ndiye mwenye kuinua na ndiye mwenye kushusha. Ninapokuambia kwamba unapotaka kuinuliwa katika ajira yako, unapotaka kuinuliwa katika kazi yako, unapotaka kuinuliwa katika mambo yote yamuhusuyo Mungu, Mungu ndiye mwenye nafasi ya kukuinua. Tumpigie Yesu makofi. Kwa hiyo Mungu ndiye ana uwezo wa kukushusha na Mungu ndiye ana uwezo wa kufanyaje? Kukupandisha. Maana yake ni nini? Usikimbii kimbii. Kuna watu wamevaa ilizi, kuna watu kwenye biashara zao kuna vichwa vya watu, Ila ninakwambia leo uweke vichwa, ufanye nini, uue, utafute kafara. Ninakwambia kwamba Mungu ndiye ana uwezo wa kupandisha na ndio ana uwezo wa kufanyaje? Wa kushusha. Kwa hiyo leo kuinuliwa, ninaongea kwa ujumla, kuinuliwa katika maisha, kuinuliwa katika habari ya Mungu, kuinuliwa katika kazi, kuinuliwa katika ndoa na kadhalika. Naongea kuinuliwa kwa ujumla. Sasa tukaangalie siri ya kuinuliwa. Siri ya kuinuliwa. Yawezekana mtu anasema okay, yes, Mungu ndio anayeinua na ndio anayeshusha. Tumesoma Zaburi 75 kwamba Mungu ndio anahukumu, ana uwezo wa kupandisha na kufanyeje? Na kushusha. Zaburi 75 tumesoma hapo. Sasa ili aweze kukupandisha kuna mambo gani ambayo unatakiwa uyafanye? Ili aweze kukupandisha kuna mambo gani ambayo unatakiwa uyafate? Ili mwisho wa siku usibaki unalalamika unasema jamani, mimi nimekosa mume, mimi nimekosa maisha, mimi sielewi, mimi nimerogwa. Je, kuna siri ya kuinuliwa? Jifunze mambo yafuatayo ili uweze kuinuliwa. Siri ya kuinuliwa, jambo la kwanza, siri ya kuinuliwa. Siri ya kuinuliwa, jambo la kwanza ni kunyenyekea. Jambo la kwanza ni kufanyeje?
Kunyenyekea.
Kunyenyekea. Kwa Kiswahili kingine tunasema unyenyekevu. Mtu anaweza kusema huyu mtu vipi? Huyu mtumishi vipi? Mwenye Biblia nifunulie Petro 1, Petro wa kwanza 5:6. Petro wa kwanza 5:6. Kunyenyekea. Leo unaambiwa kuna sadaka fulani hutaki kutoa. Kunyenyekea. Leo unaambiwa kuna 1 2 3 hutaki kufuata. Kunyenyekea. Kwa hiyo kunyenyekea ni jambo mojawapo ambalo Mungu anaweza akakuinua, akakupeleka kwenye malengo ambayo unayohitaji wewe.
Tasoma Petro wa kwanza 5:6 nasema,
Ndiyo Petro wa kwanza 5:6. Nisomee mstari mmoja.
asante. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ndio ulio hodari.
ulio hodari,
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Hujaambiwa unyenyekee chini ya mkono wa binadamu. Hujaambiwa unyenyekee chini ya mkono wa mchungaji. Hujaambiwa unyenyekee chini ya mkono sijui wa jirani. Hujaambiwa unyenyekee chini ya mkono sijui wa rais. Hapana, tumeambiwa tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Ndio,
ili awakweze kwa wakati wake.
ili awakweze kwa wakati wake.
Amen.
Ili awakweze kwa wakati wake. Kumbe hapa unajifunza katika kuinuliwa kuna wakati. Kuna nini? Nyenyekeeni chini, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ili awakweze kwa wakati. Sasa hapo kwenye wakati ndio huaga shida, mtumishi wa Mungu. Hapo kwenye wakati mtu yawezekana kalima miaka 10 hajapata, hataki kusubiri. Ila leo ninakwambia kwamba Biblia inasema kwamba Mungu anakuinua kwa wakati wake. Na hawezi kutuinua sisi wote kwa wakati mmoja, hapana. Hawezi kutupa ajira sisi wote kwa wakati mmoja, hapana. Hawezi kutupa mume kwa wakati mmoja, hapana. Shida ya binadamu ni uvumilivu umekuwa mdogo. Leo utamwambia kwamba hapana, subiri. Bwana Yesu asifiwe. Binadamu tumekosa nini jamani? Uvumilivu. Ila Biblia inasema kwamba Mungu anakukweza, anakuinua yeye atakavyo, humpangii. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma chuoni, tulikuwa wanafunzi karibia 100 na kidogo tuliomaliza. Ila ndani yao 100 unasikia 10 wamepata ajira, wewe umetulia. 15 wamepata ajira, wewe umetulia. 30 wamepata ajira, wewe umetulia. Hauendi kwa mganga wala utafuti ilizi, kwa sababu unakumbuka Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 unasema nikinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, nikinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, ipo siku ataniinua kwa wakati wake. Na maana yake wakati wake haujafanyeje? Haujafika. Na ukifika unashangaa unapigiwa tu simu, "Hello mtumishi, bwana tumeona jina lako. Hebu acha utani. Kweli tumeliona. Nani?" Aise, unabaki unashangaa unasema Mungu wangu, Mungu wangu. Sasa utabaki unashangaa kwa sababu gani? Mimi siwezi kushangaa, najua tayari ule wakati wa Mungu umefanyeje? Umefika. Kwa na wewe leo yawezekana hujapata mtoto, yawezekana kabisa hujapata mtoto, umehangaika, ila wakati wa Mungu haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari ya Ibrahim na Sara, wangapi wanaifahamu? Habari ya Ibrahim na Sara, wangapi wanaifahamu? Ndiyo, mtumishi wa kwanza, mtumishi wa pili, wengine hawaijui. Mwenyekiti wa kwaya vipi hapo? Unaifahamu habari ya Ibrahim na Sara?
Mwenyekiti amesema anaifahamu. Sasa mwenyekiti, Ibrahim na Sara, tunaposema kwamba Mungu anakuinua kwa wakati wake, hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu. Ibrahim alifikia hatua akafikisha miaka 100 hana mtoto. Sara mkewe alifikisha miaka 90 hana nini? Hana mtoto. Ila ninakupa nguvu na kuambia kwamba Mungu anabariki, Mungu anainua kwa wakati wake. Baada ya Ibrahim kufikisha miaka 100, Mungu alimpa uzao wangapi? Wa kwanza. Ukisoma Biblia, Sara mwenyewe alibaki anashangaa, anasema hivi watu watanionaje? Mimi bibi kikongwe wa miaka 90 ninazaa mtoto, watu watanionaje? Ila Sara hakujua kwamba ule ndio ulikuwa wakati wa nani? Wa Mungu yeye kuinuliwa. Tumpigie Yesu makofi.
Amina.
Kwa mimi sishangai maisha ninayopitia. Yaani mimi sishangai kabisa. Hata kama nipitia magumu gani, kwa sababu nakumbuka Petro wa kwanza 5:6 inasema kwamba ukitembea kwenye mkono wa Mungu, Mungu atakubariki kwa wakati wake. Kwa siri ya kwanza ya kuinuliwa tumesema ni nini kanisa? Unyenyekevu. Siri ya kwanza tumesema ni nini? Unyenyekevu. Kwa ukiona uinuliwi katika hizi siri, kuna siri hauna. Siri ya pili ni uaminifu. Ili uweze kuinuliwa na Mungu unahitaji uaminifu. Mwenye Biblia anifunulie Luka 16 mstari wa 10. Asome mstari mmoja. Kwa ili Mungu aweze kukuinua, ili Mungu akuondoe sehemu moja, aidha katika kazi ya Mungu, aidha katika uimbaji, aidha katika mahubiri, aidha katika uchumi, ni lazima uwe mwaminifu. Ni lazima uwe mwaminifu mbele za Mungu, ni lazima uwe mwaminifu mbele za binadamu. Luka 16:10, karibu.
Luka 16:10 nasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Ndio. Ndio. Amina. Kaa. Watumishi wa Mungu walipewa siri za kutosha. Yesu alikuwa anajua atakayomkuta huko mbele na alikaa nayo moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatembea anajua siku moja mpaka ilifikia hatua akamwambia Petro, wewe utanikana. Akamwambia Yuda, wewe utanisaliti. Alikuwa anayo anayafahamu. Kwa hiyo ukiona mtu jambo dogo hawezi kukaa nalo, hata kubwa hawezi kukaa nalo. Ili Mungu akuinue, ili Mungu akuinue ni lazima uwe mwaminifu. Kwa hiyo Mungu anaweza kukutega kwa kitu kidogo tu, anataka akuone uaminifu wako ukoje. Kwa hiyo kanisa la leo tujifunze uaminifu. Mtu anaweza akakupa 20,000 akakwambia unanichukulia matunda unaniletea nyumbani. Nitawapa mfano hapa. Kuna mtumishi mmoja alipigwa na maisha. Alipigwa na maisha. Kuna mtumishi mmoja alipigwa na maisha. Akapigwa na maisha, haelewi afanyeje. Baada ya hapo akaenda kwa baba mmoja. Akamwambia, baba, mimi nina shida. Nina siku mbili sina pa kulala. Sijui nitakula wapi. Yule baba alikuwa na biashara ya matunda. Yule baba akamchukua yule kijana akamwambia, pole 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 pole. Hebu naomba ukae hapa, naomba ukae hapa ufanye hii biashara ya matunda. Yule bwana alikuwa na ofisi nyingi, ila pia alipenda kufanya biashara ya nini? Ya matunda. Alikuwa na uwezo wa kuingiza milioni 10 kwa siku, ila alichukua biashara ya matunda kama sehemu ya kipato chake. Kwa hiyo kijana alivyoenda kumwomba yule baba, akamkuta kwa anauza matunda. Yule baba akamwambia, usijali kijana, kaa hapa, mimi nitaenda sehemu nyingine, wewe utabaki unauza nini? Matunda. Baada ya hapo yule kijana kuacha pale, yule tajiri alivyoenda nyumbani akashikwa na ugonjwa. Kumbuka matajiri kama wana ofisi mnapeana muda kwamba aidha kila baada ya siku mbili nitakuwa nakuja kuchukua hela yangu, au kila jioni utakuwa unaniletea hela yangu. Sasa yule bosi baada ya kwenda nyumbani amemwachia yule kijana pale, akashikwa na ugonjwa wa kukaa ndani zaidi ya mwezi. Yule kijana anapigiwa simu na yule bosi wake anamwambia, kijana wangu we, nimekuamini, naomba ukae hapo ufanye biashara, kwa sababu mimi nguvu ya kuja hapo nitakuwa sina, nina changamoto na natakiwa nisafiri niende hospitali ya rufaa nikatibiwe, kwa wewe fanya biashara. Yule kijana akabaki pale anapiga biashara. Kwa mara ya kwanza bosi anaondoka akapata changamoto, na kweli bosi alikuwa anaumwa.
Yule kijana kauza siku ya kwanza, kauza siku ya pili, kauza siku ya tatu, kauza siku ya nne, mpaka mwezi ukaisha. Yule tajiri baada ya kutoka kule kwenye matibabu akapata nafuu. Alipopata nafuu akasema sawa, ngoja nikamwangalia sasa yule kijana anaendeleaje. Uaminifu. Yule tajiri anafika pale kwa yule kijana, anakuta ile biashara jinsi ilivyokuwepo ni mara tano ya pale. Maanake yule kijana alijiongeza. Alipokuwa akiuza biashara ile faida, ananunua biashara nyingine, ananunua biashara nyingine. Kwa tajiri alifika pale anakuta biashara ya matunda ni mtaji wa 500,000, akakuta alivyothaminisha akakuta ni zaidi ya milioni 2. Tumpigie Yesu makofi. Nataka nikwambie yule kijana kilichomkuta ni nini. Nimekwambia yule bosi hakuwa na biashara moja, alikuwa na biashara zaidi ya ngapi? Ya moja. Kwa baada ya kuona kwamba huyu kijana biashara 500,000 kaweza kuitunza, biashara 500,000 kaweza kuitunza, yule bosi alimwambia okay kijana, ninashukuru sana. Akamchukua yule kijana akaenda kumuweka kwenye miliki ya mali zake. Yaani kwa Kiingereza tunasema partnership ownership. Yaani tunaposema partnership maana yake alikuwa sehemu ya wamiliki. Yaani zawadi ya yule kijana aliyopewa, kama mimi nina magari nina nini na hiyo sehemu ya kuuza matunda, nikamwambia kijana, kama mimi nina 50% kwenye hizi mali, na wewe kuanzia leo utaanza kupata asilimia ngapi? 50. Tumpigie Yesu makofi. Biblia inasema usipofanya uaminifu kwa kitu kidogo, hata kikubwa huwezi kufanya nini? Uaminifu. Kijana alifanya uaminifu kwa matunda ya shilingi 500,000, Mungu akamuinua. Kwa sheria ya pili ukitaka kuinuliwa, mbali ya unyenyekevu lazima uwe na uaminifu. Sheria ya tatu ni utii. Jambo la tatu, ili Mungu aweze kukuinua lazima uwe na utii. Mwenye Biblia nisomee Isaya 1:19. Tutasoma mstari mmoja mmoja tu. Isaya 1:19. Mambo ya kuzingatia ili Mungu akuinue. Ukinisikiliza vizuri hivi vitu ukiwa navyo, Mungu atakuinua. Na Mungu anakuinua, hakuinui tu kama vile kitu kama akatupa jiwe chini ti. Atakuinua kupitia binadamu.
Isaya 1:19 nasema, kama mkikubali na kutii.
Ndio? Kama mkikubali, na kwanza ukubali.
Yes.
Yaani utii sio lazima. Unaona Biblia jinsi ilivyokuwa wazi. Utii sio nini? Sio lazima.
Sio lazima.
Siwezi kukulazimisha leo umtii mchungaji. Siwezi kukulazimisha.
Amen.
Lazima kwanza ufanyeje? Ukubali.
Kubali.
Hebu rudia.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii. Tunaposema kuinuliwa, ndio tunazungumzia mema ya nchi. Tunazungumzia kukua kiuchumi, tunazungumzia kukua kihuduma, tunazungumzia leo shule ulikuwa unatoka wa 10 kukua, kuanza kutoka wa pili, wa kwanza. Hayo ndio mema ya nchi. Au mema ya nchi mengine yenyewe mnazungumzia ni yapi? Hayo ndio mema ya nchi. Ulikuwa huna mume, umepata mume. Ulikuwa huna watoto, umepata nini? Watoto. Ulikuwa ni maskini, umekuwa nini? Tajiri. Hayo ndio mema ya nchi ambayo tunaongelea sisi. Jambo la tatu, ili uweze kuinuliwa. Wanafunzi nadhani wananielewa. Unapokuwa na tabia mbovu shuleni, hakuna mwalimu atakayekupenda. Yaani unaweza kupata hata kesi ndogo, walimu wakaitengeneza, ili mradi uondoke tu, watolee kashekemwe, wao wanasema kashekemwe. Ila mwingine akafanya jambo kubwa na wenyewe ndo akamtetea. Utii. Jambo la nne, siri ya maombi. Hapa ndo kwenye kasheshe. Siri ya nini? Ya maombi. Siri ya maombi. Ukiona ufanikiwi, haya mambo ambayo unayoyataja, kuna kadhaa wewe, yani kuna changamoto ndani ya hayo. Ila ukisimama haya unayoyataja, ukayafuata jinsi Mungu anavyotaka, nakwambia kesho utanikumbuka. Naomba nisomee Danieli 6:10. Siri ya maombi. Siri ya maombi. Hii ni jambo la nne. Jambo la nne, ili Mungu aweze kukuinua, kuna siri ya maombi. Kuna siri ya maombi. Maana kuna vita tunazopigana nyingi za kiroho na za kimwili, na kuna zingine hazionekani. Zipo vita nyingi. Kwa sasa ili hizi vita uweze kuzishinda ni lazima uingie kwenye nini? Kwenye maombi. Sasa watu hawataki maombi. Hebu ngoja tumuone Danieli wakati anapambana kupitishwa pale kwenye tundu la simba, alifanya nini? Siri ya maombi. Mtumishi, Danieli 6:10, karibu.
Danieli 6:10 inasema, Hata Danieli alipojua ya kuwa
Ndio. Hata Danieli alipojua ya kuwa
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
ndio, akaingia nyumbani mwake akafanya nini?
akapiga magoti, akapiga magoti mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Akapiga, akafanyaje? Ehe, then mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Akafanyaje? Akasali, akashukuru mbele za Mungu. Ndio, ndio. Baada ya Danieli kufahamu sasa tayari imeshatiwa saini, mimi kuna 1 2 3 4 5. Alipiga magoti. Biblia inasema alipiga magoti. Ila hakupiga magoti mara moja. Alipiga magoti mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Siri ya maombi. Tuna vita nyingi. Niliwahi kufundisha siku moja sehemu fulani, nikawaambia duniani kila tunachokifanya ni vita. Kila tunachokifanya ni vita. Kanisa kuwepo hapa ni vita. Natakiwa ufahamu. Wewe kuajiriwa kwako ni vita, kuolewa kwako ni vita, kupata kwako watoto ni vita, kusomesha ni vita. Sasa hivi vita tunavishindaje? Danieli baada ya kuingia kwenye ile vita, kujua kwamba tayari nimeshatiwa saini, nataka niingizwe kwenye tundu la simba, alipiga magoti mara tatu. Wewe umeshapiga magoti mara ngapi? Hapa watumishi wa Mungu wengi tunafeli. Kwenye siri ya maombi tunafeli ili tuweze kumuona Mungu. Biblia inasema hatupigani vita vya nyama. Hatupigani vita vya nyama kwa kutumia upanga wala bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Usizani kupambana na shetani utachukua kisu mtafute yuko wapi. Hapana. Silaha yetu ni nini? Ni maombi. Na kukumbusha kwamba unapozaliwa, pale umezaliwa ndio maana mtoto akizaliwa lazima alie, maana ameanza vita. Na asipolia madaktari watafanya juu chini mpaka ule mtoto afanyeje? Alie. Unapozaliwa tu umeanza vita. Ukivaa ukapendeza watakusema. Ukiwa choka mbaya watakusema. Uwe mweusi watakusema. Uwe mweupe watakusema. Yaani binadamu kila kitu ni vita. Each and everything ni vita. Sijui mnanielewa vizuri. Utafungua kanisa sehemu fulani, usizani kwamba watu wanashangilia wanafurahia. Hapana, kuna watu roho zinawakereketa. Utasomesha mtoto kwa ada yako, unalima, unavuna, unafanya nini, ila kuna watu roho inafanyeje? Inawauma. Kwa nini yule kafika mbali? Sasa hivi vita tunavipiganaje? Kuna siri ya maombi. Lazima tuingie kwenye maombi. Danieli aliingia kwenye maombi, akapiga goti mara tatu. Kuna watumishi wengi walifanya maombi. Yesu alienda, alikuwa anawaacha wanafunzi wake, anaenda mahali anakaa anaomba. Siri ya maombi. Ila sisi sasa hivi ni kula bata. Tukiambiwa siku ya maombi kila mtu ni mbio. Ila ninakwambia tunapigana vita vingi. Tumpigie Yesu makofi. Jambo la nne, siri ya maombi. Jambo la tano, siri ya uvumilivu. Jambo la tano, siri ya uvumilivu. Jambo la tano, siri ya uvumilivu. Ili Mungu aweze kukuinua, kunayo manne tumeyataja. La tano ni siri ya uvumilivu. Na binadamu wengi uvumilivu ni shida. Usioni watu wanatafuta njia za mkato, ni kwa sababu wamekosa nini? Uvumilivu. Na Mungu aweze kukuinua wewe ambaye huna uvumilivu. Ukisoma habari za kina Ayubu, hebu angalia mtu watoto wake wote wamekufa, mifugo yake yote, sehemu zote za mali zimeondolewa, kabaki yeye na kapewa ugonjwa wa majipu, ila kafanyeje? Kavumilia. Binadamu wengi siri ya uvumilivu ni changamoto. Leo utasemwa kidogo kanisani, kesho utasema mimi sisali tena pale, mimi naomba niondoke, haiwezekani, mimi aniseme. Kwanza mimi ndo naimba sauti ya pili ya kupanda na kushuka, kwa hiyo sasa mimi bana, mimi nikitoka pale kwaya imekufa. Waondoka. Mungu atainua mawe yataimba. Na natakiwa ujiulize kwamba kabla hujaingia kwenye ile kanisa lilikuwa liandi. Yaani yawezekana Yesu kweli tunaimba kwaya sawa, yawezekana ukiondoka tutachukua tenzi, tutaimba, tutamsifu Mungu, maisha yataendelea. Kwa hiyo leo watu hawana, yani Mungu hawezi kukuinua, hauna hali ya uvumilivu, siri ya uvumilivu hauna, wewe upo tu. Ukikosa 200 unaanza kulalamika, utaanza kumkufuru Mungu. Mungu gani huyu? Mimi mtoto anaumwa, sijui huyu kafanya nini, huyu kaenda huku, huyu. Kuna mtu leo kazika baba yake, kesho kazika watoto, kesho kutwa kafanya hivi, kesho kutwa mtoto kapasuliwa, kesho kutwa yeye afikie wapi? Kama wewe kusemwa tu yule naye anakuja anaimba na chati.
Sisali kuanzia leo, kwa nini waniseme? Who are you? Wewe ni nani? Mimi sisali, mimi siimbi, mimi sifanyi nini. Hiyo sauti Mungu ndo kakupa. Na siku akaamua iondoe, anainyakua kama sekunde sifuri. Siri ya nini? Ya uaminifu. Siri ya uaminifu. Naomba usome Habakuki 2:3. Habakuki 2:3. Siri ya uaminifu. Siri ya uaminifu. Mambo ambayo yanaweza kufanya Mungu akakuinua. Ukiyazingatia haya leo, Mungu atajivunia. Mungu atajivunia. Mungu alimwambia Shetani, unamuona mtumishi wangu Ayubu? Unamuona mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuna wakati ni lazima Mungu ajivunie uwepo wako wewe duniani. Mzee wangu hapa kasimama akasema kwamba kuna msiba umetokea. Ni kweli yule mama kapasuliwa, yule mtoto on the spot kafariki. Ila wewe Mungu kakuweka hai mpaka umri huo huo ambao unao. Hivyo unajijua wewe Mungu, yani wewe Mungu mpaka kakuacha hivyo. Mwingine leo tumezika. Yaani mzazi kapasuliwa pap. Kaona jua kama aliona, mimi na wewe hatujui. Tumemrudisha kwenye udongo. Wewe hapo ulipo, hivi umeshawahi kujiuliza kwamba Mungu ana makusudi gani na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, tuko pamoja? Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Tuko pamoja?
Ndio.
Umeshawahi kujiuliza Mungu ana makusudi gani na wewe? Kuna watu wanakuja tu wanasali, ikifika muda wa kuimba wanaimba mpaka jamani kanisa nataka kuanguka wanaondoka, ila hawajui makusudi ya Mungu. Unajua kuna wakati unaweza kuwa mtenda dhambi, ukatembea kwenye dhambi, ukatembea kwenye dhambi, ila baadaye ukaja ukakaa pembeni ukakumbuka makusudi ya nani? Ya Mungu. Yaani mimi leo kipindi huu msiba umejitokeza nikawa najiuliza kama hichi kitoto ambacho hakijafanya dhambi yoyote, hakimjui mwanamke, hakimjui mwanaume, hakijui kuiba, hakijui kula, tumekirudisha kilipotoka. Hivi mimi, yaani unajua nilikuwa natembea najiuliza, na bila kufanya reasoning yawezekana ukaendelea na ujinga wako huo huo miaka ikaendelea. Kwa sababu huna uwezo wa kufanya reasoning, hujiulizi mwenyewe. Yaani kwamba mimi makusudi yangu mimi Mungu alionifikisha hapa, mimi leo mtumishi Elia ni nini? Ambao tuliozaliwa nao tarehe 1, yaani wale ambao tumezaliwa tarehe 1 mpaka leo, yawezekana washakufa maelfu na maelfu. Maelfu na nini? Na maelfu. Kuna mtumishi mmoja alituambia kila unapoona dakika imebadilika, yani 53 ukienda 54, kuna mtu kazaliwa na kuna mtu kafanyeje? Kafa. Kila dakika kuna sehemu amelia. Yaani sisi hapa tuko tunahubiriana hapa, yawezekana kuna sehemu wako analia. Wewe unatembea tunasema mimi ni mwamba. Habakuki 2:3, siri ya uvumilivu.
Habakuki 2:3 inasema, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo.
Ndiyo. Maana njozi hii inafanya haraka, ndiyo, wala haitasema uongo.
Ijapo kawia, ingoje.
Ijapo kawia. Ukikosa hali ya uvumilivu, mara nyingi hiyo nakumba wanawake. Wanawake tunapokuja kanisani anamwangalia mwenzake kasuka nywele gani? Sasa na mimi hapa. Kwa wale ambao wameoa wale, yani unaweza kushangaa huko nyumbani ni vita. Yaani wewe unihudumii, unafanya nini? Mbona mke wa Masai pale yeye kila siku anapendeza, anafanya nini? Utavunja ndoa kwa sababu ya kukosa nini?
Uvumilivu.
Uvumilivu. Umekuja hapa kanisani unatamani Mungu akutendee jambo fulani. Umepita miezi mitatu huoni, unasema ile kanisa hamna Mungu, naomba nifanyeje? Niondoke, nihame, kwa sababu mimi kwa kweli siwezi kuendelea kuwa hivi hivi, mimi nimekosa mtoto. Mchungaji Ruwiliza ndio mchungaji aliyenibatiza, nadhani alishasahau, ila amebatiza wengi na mimi pia, na picha zangu ninazo, huaga naziona. Tumpigie Yesu makofi.
Amina.
Nadhani anamfahamu mtumishi mmoja, sijui ni Anesia yule aliwahi kubeba mimba ikaganda hapo hapo. Ni Anesia. Mimi nakuwa kuna mdada ana mimba imeganda. Yaani sijui nitumie lugha gani. Mimba imefanyeje? Imeganda. Na wala mume wake hana pressure, wala hatusikii huko nje kwamba ana wanawake wengine. Yule dada mwenyewe tena alikuwa anaimba hadi na kwaya. Na mimba yake vile vile imeganda. Yaani anapiga na style na ambao ana mimba na wazidi. Mimba imesimama zaidi ya miaka 2. Yaani ilienda ikaenda ikaenda ikakua afika ganda pa. Na anamtumikia Mungu. Na Waswahili wanasema mvumilivu hula nini?
Kula mbivu. Habakuki 2 mstari wa 3 imesema wazi kwamba kuna moment hata kama ni njozi umeiota, hebu kaa uisubiri. Kwa sababu Mungu habariki kwa siku moja. Mungu hainui kwa siku moja. Ndio maana Waswahili wanaenda mbali, wanasema hata vidole viko kwenye mkono mmoja ila vifanyeje? Havilingani. Ulishawahi kujiuliza hichi kidole kifupi kilimkosea nini Mungu? Mmeshawahi kujiuliza? Hichi kirefu kilimpa sadaka ngapi Mungu mpaka akakifanya kiwe kirefu? Unapozungumzia swala la uvumilivu, angalia vidole vyako, na vyote vimevumilia na vyote vinashirikiana. Kama ni kukata ugali, yani mtumishi, yani ukikuta mtu anakata ugali, vyote vinafanya ushirikiano, hakuna kifupi, hakuna kirefu, yani kazi inapigwa. Kwa hata tunapokuwa kanisani tuwe na hali ya uvumilivu. Ikitokea lolote, sisi wote tuwe pamoja, kwa sababu kuna wakati shetani anapita kwa wale watu ambao wana uvumilivu na wanaharibu kazi ya Mungu. Kuna wakati shetani anatumia weakness ya uvumilivu, anakuondoa kwenye reli. Unakaa tu unajiuliza, sasa mimi nitatafuta mpaka lini? Mtu akija akikubonyeza ti, mtumishi, hebu twende huku, unaenda unakimbia. Na wengi wengi ambao wanaingia kichwa kichwa, hata hivyo vitu hawavipati, wanarudi wanalia. Nataka nikupe siri, hata hao Freemason ambao mnawasikia, yawezekana wananisikia, hata hao Freemason wanakuangalia kwanza, hata kama ni maisha ya muda. Freemason ni maisha ya muda, mnagawana miaka. Utaishi duniani, unaishi duniani miaka 100, sisi tupe 50, alafu wewe chukua 50, 50 utakuja kututumikia huku. Umebakiza miaka 20, kula 10, sisi tuachie 10. Hata hilo hilo wanakuangalia, mtumishi, una nyota gani? Kama nyota yako haieleweki, usidhani kila mtu anaweza kuwa Freemason. Kwa watu wengi wanaingia, wanauza majumba, wanafanya nini, wanamkufuru Mungu na wanarudi wanalia, hawana kitu. Tumpige Yesu makofi. Ila Mungu haangalii nyota yako, Mungu haangalii sura yako kama wewe ni mzuri, Mungu haangalii urefu wako, Mungu haangalii ufupi wako. Anatubariki, anatuinua, ila anasema tuwe wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Siri ya uvumilivu, hilo ni swala la 5. Swala la 6 ni siri ya hekima. Siri ya hekima. Siri ya hekima. Msomaji anisomee Mhubiri 7 mstari wa 12. Ili uweze kuinuliwa ni lazima uwe na hekima. Hekima, hekima, hekima. Ha? Ukisoma habari za Nabii Suleimani utapata kitu, hekima. Watu wengi leo watumishi wa Mungu hatuna hekima, tupo tupo tu. Siri ya hekima, Mhubiri 7:12.
Mhubiri 7:12 nitasoma.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa maana hekima ni ulinzi.
Kwa maana hekima ni ulinzi. Rudia tena, kwa maana hekima.
Kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humhifadhi yeye aliye nayo.
Amina. Hekima, hekima. Ili uweze kuinuliwa, ili Mungu akuinue, anaangalia hekima yako. Una hekima kiasi gani? Je, tunapoongelea masuala ya Mungu una hekima? Tunaposema kwamba kuna 1 2 3, kuna hekima yako unaionyesha? Kwa sababu Mungu hawezi kukubariki hauna hekima, utaenda kumwaibisha. Mungu anaweza akaja kukwambia sasa hivi una miaka 20, hebu naomba utulie, nitakupa mtoto wa kwanza ukiwa na miaka 100. Kitendo cha kuvumilia, hiyo ni hekima. Na Biblia inasema kwamba hekima ni ulinzi. Yaani hekima yako ni ulinzi tosha. Wewe kachokoze watu huko ndio utakuja kuona kwamba hekima ni ulinzi au sio ulinzi. Mabinti wanaochipukia nadhani wananielewa. Wenyewe wanasema kuchambuana. Unaenda huko mabinti wa watu unawafuata, unaanza sijui unawachambua, sijui unafanya nini. Baadaye tunasikia taarifa yule binti fulani yeye kakutwa na mabinti wenzake pale wamempiga mpaka wamemwaibisha. Umekosa hekima. Biblia inaposema ukipigwa kofi la huku, hebu mgeuzie na la huku, ndiyo maana ya hekima. Kuna mambo yakikutokea katika maisha yako, hebu yatazamie macho. Hekima ni ulinzi, na ukiyatazamia macho, kuna moment tayari umejiwekea ulinzi. Na Mungu anasema yes, huyu ndiyo mwanangu. Mungu atajidaia wewe kama alivyojidaia kwa mtumishi Ayubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo la sita, ili Mungu aweze kukuinua ni lazima uwe na hekima. Na jambo la mwisho, siri ya utakatifu. Siri ya utakatifu. Haya ni mambo saba ambayo leo tunavyoongea, yawezekana kesho ukaamka kivingine. Hivi tunavyoongea, yawezekana unaona masomo ni magumu, kesho ukaona ni mteremko. Kila unachosoma kinaenda, kila unachofanya kinaenda. Leo tunaweza kuwa tunaongea kwamba kuna mambo fulani ambayo ukiyafuata Mungu anaenda kukuinua katika jambo lote unalolifanya. Kesho unakaa unapigiwa simu, aisee, njoo huku kuna construction, kuna ujenzi wa milioni 8, hebu njoo. Unabaki unajiuliza mbona sina vyeti? Kuna moment mtu anakutana na matukio, anakutana na uhusu wa Mungu, anabaki anajiuliza kwani mimi ni nani? Kwa kuna moment unaweza ukakutana na mazingira fulani, kumbe Mungu ndipo sasa muda wako wa kuinuliwa umefika. Ukabaki unajiwaza, ukajua. Mwingine ambaye hatumii akili ya kibinadamu ataanza kuwaza kwamba au mimi ndo mtu, mimi ndo nani. Kuna binti mmoja aliolewa, akaulizwa, wewe kwa nini umeolewa? Akasema, unajua mimi nimeolewa kwa sababu mimi ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana? Uko serious, wewe ni mzuri sana ndio maana umeolewa? Hapana. Ni Mungu kakuinua kati ya mabinti wengine. Na wale mabinti pia wana nafasi yao. Kwa hiyo kuna moment unaweza kukutana nazo, kumbe ndio muda ambao Mungu amekuinua. Bila kukaa ukatuliza kichwa kumuomba Mungu, tukarudi kwenye siri ya maombi. Yawezekana ukahisi kwamba ni kwa ujanja wako, kumbe ni kwa uwezo wa Mungu. Tumpigie Yesu makofi.